Katika historia ya mpira, lakini pia katika historia ya bima Tanzania. Kwanza kukutanisha chapa mbili, brands mbili ambazo ni zina historia kubwa katika nchi hii, klabu ya Young Africans na pia NIC Insurance. Kama alivyosema, alivyogusia rais wa Yanga, NIC ina miaka 60. Kwa hiyo ina uwezi kuzungumzia insurance bila kuzungumzia NIC. Lakini pia ni taasisi kubwa ya bima namba moja. Namba moja kwa uandikishaji wa bima, namba moja kwa faida, namba moja kwa ukubwa wa mizania balance sheet, namba moja kwa wingi wa matawi kwa maana ya upatikanaji wa huduma, lakini namba moja pia kwa kidijitali, kwa maana ni kampuni ambayo inapatikana, huduma zake zinapatikana katika mtandao. Lakini pia tumejumuika na klabu ambayo ni namba moja, mabingwa wa kihistoria, kwa maana ni klabu pekee ambayo inabidi ugawe kwa mbili ili ufikie timu inayofuata kwa makombe. Klabu yenye mashabiki wengi zaidi nchini, klabu yenye historia kubwa nchini, lakini pia klabu ambayo kimataifa tumeona namna ambavyo imekuwa ikifanya vizuri na historia inakumbuka miezi michache iliyopita. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi mbili ambazo zina historia. Kwa hiyo tunasema huu ni muunganiko kama ni ndoa made in heaven. Sasa ushirikiano huu, kama alivyogusia rais wa Yanga, ni kuhusu mchezaji bora wa mwezi kwa klabu ya Young Africans, na utakuwa kwa miaka 3, na utaratibu ambao utatumika ni kwa jopo la ufundi wa klabu ya Yanga kuchagua wachezaji watatu na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kuchagua mchezaji bora. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu katika kila baada ya mechi mashabiki pia wanashindwa kujua, wanachanganyikiwa kwamba yupi ni mchezaji bora, kwa sababu kunakuwa na wachezaji wengi, lakini pia wanakosa nafasi sahihi ya kusema kwamba mchezaji bora ni yupi. Kwa hiyo tumetengeneza hii platform kuhakikisha kwamba mashabiki nao wanakuwa na sehemu ya kuzungumzia kuhusu mchezaji bora, lakini pia kuwapa motisha wachezaji wa Yanga. Hii ni sehemu tu ya ushiriki wa NIC Insurance katika kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa, linaendelea, lakini pia tunakuwa tayari kwa ajili ya AFCON ambayo tutakuwa wenyeji mwaka 2027. Kwa hiyo kujenga morali wa wachezaji, kuwapa motisha, kuhakikisha kwamba wanajituma zaidi na wanajiandaa zaidi, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri uwanjani lazima uwe umejiandaa vizuri. Lakini pia itajenga timu ambayo ni imara, lakini wachezaji ambao ni bora ambao mwisho wa siku watakuja kuchangia katika maendeleo ya timu ya taifa ya Tanzania.